Let anybody who has an idea on how to fix this economy come and talk to us. I want, on behalf of the president, to welcome you as ICPAK. Come and talk to our people at the National Treasury, and we'll ask you to talk to the president, and all of us are aligned. This is our country, and as I said, we don't know everything. If you have better ideas than we have, this is our country, we have no other country. Please come and talk to us, and whatever you advise us, if it's prudent, if it can get us out of the quagmire that we find ourselves in, we shall say asante sana. So please, you are most welcome.
Nadhani umemsikia, umesikia kijana wenyu Mount Kenya, wale wanajiita business community, wale wanajiita investors, wale wanajiita wawekaji. Pia serikali wamewashinda kurun, serikali wamewashinda kumanage, economy ya Kenya imewashinda kurun, economy ya Kenya imewashinda kurun. So hebu niambie, sahii anaita out wale ambao wako na idea mzuri, wale ambao wako na plan mzuri, wale ambao wanaweza change economic ya Kenya, watokelezee, wasaidie na idea, watokelezee, wapee hao opinion. Kweli ukweli, Mwenyezi Mungu anapea watu leaders kulingana na vile wako. Hawa ni watu ambao wamekaa kwa serikali tangu Kenya upate uhuru mpaka sasa hivi. Hawana town, hawana city. Hawa ni watu ambao wamekaa kwa serikali tangu Kenya upate uhuru mpaka leo. Hakuna maendeleo wamewekea Kenya. Maendeleo iko tu kwa tumbo zao. Hawa ni watu ambao wamekaa kwa Kenya kwa power tangu Kenya upate uhuru mpaka sasa hivi. Lakini ukiangalia na wale ambao hawajaonja hii kiti, wako the same level, wanateseka kama hao, wako maskini kama hao, wako na ujinga kama hao, hawana mwelekeo. Hao ndio walikuwa wanaongea mavi. Hawa ni watu walikuwa wanaongea mavi asubuhi, wanaongea mavi lunchtime, wanaongea mavi jioni. Sasa hii anaoita usaidizi. Akina nani watawasaidia? Sasa hii wanaita help. Akina nani watawa help? Na hao watu ndio walikuwa wanatukana watu. Na wanatukana watu mpaka leo. Walikuwa wanaongea na kiburi. Walikuwa wanajipiga kifua. Walikuwa wanajiona. Walikuwa wanajiamini. Walikuwa wanasema kadha na kadha na kadha na kadha. Sasa hii wanaita usaidizi. Ni nani atawasaidia? Ni nani atasikiza? Ni nani wataenda kuwasaidia hii serikali? Nani ako ready kuwasaidia? Ule mzee.